Kwanza ni kushukuru wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutualika na kufanya ili jambo kubwa ambalo sisi kwa upande wa afya ni jambo nyeti sana, kwa sababu katika kila wagonjwa watatu wanaokuja hospitalini mmoja ana magonjwa ambao ukifanya mazoezi, ukifanya michezo unaondokana na ugonjwa huo. Lakini katika wagonjwa wote wanaofariki 33%, tukifanya mazoezi, tukifanya michezo, tunapunguza 33% ya vifo ambavyo vinatokana na magonjwa yanayosuluhika kwa kufanya mambo hayo. Kwa hiyo mmetusaidia sana, unafanya kwenye eneo. Lakini kaka yangu Diamond Platnumz anapokuja hapa anafanya burudani, anakutanisha watu, anatusaidia pia kupunguza kwenye eneo la magonjwa ya akili, kwenye eneo la magonjwa ya akili. Manake tumebaki mojawapo ya sababu ya magonjwa mengi ya akili kwa miaka mingi toka kuumbwa kwa dunia. Umepewa Diamond Platnumz, huyo mjusi mrefu sana. Ni miaka mingi iliyopita. Kwa miaka mingi iliyopita binadamu amejengwa kukutana binadamu kwa binadamu. Lakini sasa hivi teknolojia imetugeuza, tunakutana binadamu na skrini. Saa zote ni binadamu na skrini. Maana yake genetics yetu inashtuka, matokeo yake yanatokea matatizo mengine, magonjwa mbalimbali, lakini yanatokea magonjwa ya akili. Leo unapotukutanisha kwa burudani mbalimbali, unatusaidia kupunguza kwenye eneo la magonjwa ya akili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutusaidia eneo hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wana Ruangwa, tunayo mambo mengi na faida nyingi kwa kufanya michezo kama leo, na ndio kwa sababu asubuhi niliwaambia twende wote tutembee kwa afya yetu. Moja ni kushiriki katika michezo ikiwemo na riadha kwa kuongeza vipaji tulivyo navyo pale unapokimbia, ukishindana unapata na zawadi. Siku hizi michezo ni ajira, michezo ni uchumi, na michezo inakufanya wewe kuwa na afya njema. Ujio wa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ni kuja kuona maendeleo ya michezo, na hapa ameeleza mkakati wake kwenye michezo nchini. Ameizungumzia Taifa Star, lakini pia akaja kuzungumzia timu yetu ya Namungo ya Premier League ambayo iko hapa. Lakini pia michezo, tunapozungumzia afya, tunamuona Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya kwa niaba ya Waziri wa Afya yuko hapa kuja kuona utayari wetu wana Ruangwa, kwa sababu kwenye afya kumekuwa na uwekezaji mkubwa wa maeneo ya kutolea huduma, zahanati, vituo vya afya vya kutosha. Tuna hospitali ya wilaya mpya ambayo pia ndio rufaa ya vituo vya afya vyetu vyote vilivyoko ndani ya wilaya. Na sasa hivi hospitali yetu ya wilaya imefungwa vifaa vyote muhimu vya kufuatilia afya ya binadamu. Lakini pia tuna mitambo ya operation iko pale. Tuna jengo la mama na mtoto bora kabisa liko pale, na tuna jengo la dharura limejengwa pale. Serikali yenu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan haya ameyafanya katika wilaya yetu. Hili linatufanya na sisi tufarijike sana, na kwa kweli tunamshukuru sana, na kwa niaba yenu namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mabilioni ambayo ametuletea kwa ajili ya kutoa huduma kwenye maeneo haya.